Mbingu haipo. Kama tunaenda ni mbinguni, haipo. Kama ni wale tulioahirisha kwamba sisi tupo sana duniani, ila tunafanya ibada hizi zitufaidie tukiwa hapa na hatimaye huko mbinguni, basi hazitatufaidia hata tukiwa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekwambia Mungu ana shida na watakatifu, sio walokole. Walokole wengi dhamiri zimeshakufa, hazifanyi kazi. Ndio maana nimekwambia kuna watu wanasali na ukiingia kanisani ni wa Pentekosti, suruali kuvaa ruksa.
Amen.
Hivi yule dada anajiita Messi Masika, si mlokole? Si mlokole? Anavaaje? Sina walokole wanaweka zile video zake nyumbani wanasikiliza na wanaburudika, wanasikia kumtukuza Mungu, si ndio? Dhamiri ziko hai. Ni dhamiri ambazo zimeshakufa. Ni dhamiri ambazo zimeshakufa. Lakini tunafanya ibada, kusudi la ibada hapa ni kuhuisha hizi dhamiri, kuzifanya ziwe zina uwezo wa kutambua wema na ubaya, kwa kuwa Mungu ana shida na watakatifu, hana shida na watu wanaoitwa walokole. Walokole ni wengi na wameshachochora. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome kitabu cha Warumi, Warumi sura ya pili. Warumi sura ya pili na mstari wa 14 na 15. Anasema hivi: maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, hao wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe. Wao hawajawahi kufundishwa kwamba usizini, lakini ndani ya moyo wake unamshuhudia kwamba kuzini ni dhambi ama ni kosa. Amen.
Amen.
Huyu ameshakuwa na Torati ndani ya moyo wake. Na mstari wa 15 anasema hao waionyesha kazi ya Torati iliyoandikwa mioyoni mwao, dhamiri yao ikiwashuhudia na mawazo yao wenyewe kwa yenyewe yakiwashitaki au kuwatetea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa ni bora sana kuliko wewe na mimi ambao tunasubiri kukatazwa kwa sheria za kanisani. Nimekwambia kama haya mambo yakikaa ndani ya moyo, hata mtu akija kukuambia kwamba haya wewe fanya, au wameshaambiwa kuvaa suruali sio shida kanisani, ni vazi tu na lenyewe, ndio maana wanavaa. Lakini kama ni dhamiri inakwambia ni kukosa adabu, ni kuonyesha tabia za kizinzi, wewe mwenyewe hutavaa. Yaani hata kama umeenda ni kanisa ambalo wanakuambia ni ruksa kuvaa, lakini wewe dhamiri yako itakwambia hapana. Amen.
Amen.
Sheria iko ndani ya moyo wako mwenyewe. Mungu hana shida na watu ambao wanasubiri wasomewe sheria zilizo kwenye kitabu. Wewe hata kuchezea chini. Hana shida wasomewe sheria zilizo ndani. Biblia ni kweli, Biblia ukisoma ni kweli imeandika usiue. Imeandika usizi, kwani watu hawaui?
Wanaua.
Hivi unafikiri kwamba serikali inawahukumu watu kwa kosa la kuua kwa sababu ni dhambi? Yaani mtu anapohukumiwa na serikali kwamba ameua, unafikiri ni kwa sababu ni dhambi? Kwa sababu amevunja kanuni ya kiutu ambayo awe anasali awe asali, alichofanya ni kosa.
Kosa.
Lakini pale mtu mwingine hasali na hana mpango wa kusali, lakini anasema kuua ni kosa. Lakini kama kuna mlokole ana wazo la kuua, yaani ana wazo la kwamba hata kuua naweza nikaua kwa ajili ya jambo fulani, huyo ni dhamiri imekufa na Mungu hana shida nao. Sio walokole waliohukumiwa kwa kesi za kuua, sio hapo. Kilichofanya wakafanya vile ni dhamiri. Manake usiue yeye ilikuwepo kwenye maandiko, haikuwepo ndani ya moyo. Usiue ambayo iko ndani ya moyo ndio usiue ambayo ina thamani Kuliko usiue iliyoandikwa kwenye kitabu. Usiue ya mchungaji anayosema kanisani usiue haina nguvu kuliko usiue ambayo iko ndani ya moyo. Na Mungu hana shida na wanaosoma vitabu vilivyoandikwa usiue. Mungu ana shida na watu ambao sheria zake ziko ndani ya mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Hawa Paulo anasema ni watu wasio na sheria, wasio na torati. Yaani wao hawajawahi kufundishwa hata siku moja kwamba kuua ni dhambi. Hawajawahi kufundishwa. Lakini mioyo yao inasema kuua ni dhambi, na Mungu anasema hawa safi. Ndio maana nimekuambia Mungu ana shida na watakatifu, hana shida na walokole. Ana shida na watu ambao dhamiri zao ziko hai. Dhamiri zao zinatoa hukumu mahali panapostahili hukumu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ana shida na watu ambao mioyo yao yenyewe inasema hili ni kosa.